Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka, karibu sana ndani ya Uchambuzi TV. Nikukaribishe sana kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Uchambuzi TV, basi umepitwa na mengi sana, lakini cha kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Lakini itakuwa ni vyema zaidi ukituandikia kwamba unatutazama kutokea mkoa gani au kutokea wapi popote pale duniani. Acha komenti yako hapo huku ukisema unatutazama kutokea wapi. Bwana, jambo kubwa sana hii siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji Tuisila Kisinda baada ya kuweza kukamilisha usajili wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Basi rasmi kabisa hii siku ya leo amekwisha kutua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya majukumu yake mapya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Bana, Tuisila Kisinda amekwisha kutua nchini Tanzania hii siku ya leo, huku kukiwa bado kuna ule mgogoro kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TFF kuhusiana na uhamisho wake kutokea ndani ya klabu ya RS Berkane kutokea nchini Morocco. Na hivyo basi, lakini rasmi kabisa mchezaji huyo amekwisha kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kuitumikia miamba ya soka na mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 28 mpaka hivi sasa. Hapa tunaozungumzia Dar es Salaam Young Africans. Lakini Tuisila Kisinda yeye amefunguka na kusema ya kwamba anayo furaha kubwa kwelikweli kuweza kuwatumikia wananchi Yanga kwa mara ya pili tena, na hivyo anaendelea kuwashukuru viongozi pamoja na mashabiki wa Yanga ambao wamefanikisha zoezi lake la uhamisho kutokea ndani ya klabu ya RS Berkane kuja nchini Tanzania kwenye miamba ya soka Dar es Salaam Young Africans. Lakini suala la mgogoro kuhusiana na uhamisho wake kutokea ndani ya klabu ya Berkane bado linaendelea kufanyiwa kazi, huku Yanga wakiendelea kusema ya kwamba huyo ni mchezaji wao halali na watahakikisha anacheza mashindano yote, kwa maana ya kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, weza tukasema pongezi kubwa sana kwa Yanga baada ya kuweza kumrejesha tena Tuisila Kisinda ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Uchambuzi TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako na kisha kubonyeza alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa nasi.